Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia watu mbalimbali wamekuwa wakifanya sherehe katika ile siku ya 40 baada ya kupata mtoto, yani baada ya kujifungua, wanafanyaga sherehe kwa zile siku 40, ambapo wanaalika baadhi ya ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kusherekea. Na kwa hao watu maarufu wamekuwa wakienda mbali zaidi na hata kualika vyombo vya habari kwa ajili ya kutoa habari ya namna hivyo tukio linavyokuwa. Sasa huenda ukawa unategemea kwamba 40 ya mtoto wa Wolper itakuwaje? Bana, kama ulikuwa unawaza kuhusu hilo, naomba nikujibu hivi. Wolper ameamua kuifanya kwa tofauti na vile ambavyo imekuwa kwenye mazoea ama kwa wengi ambavyo amekuwa akifanya. Siku ya 40 ya mtoto wa Wolper ameamua kwenda kanisani tu na hakutaka kufanya sherehe kubwa ambayo ingewaonesha watu kwamba amealika watu wengi, vyombo vya habari vikawepo pamoja na vitu vingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wolper ameandika akasema hivi: jana ilikuwa 40 ya mtoto wangu Mr. P, my little boy, lakini nimeona tuanze na Bwana kwa sababu nilianza na Bwana tokea ujio wake. Kwa hiyo leo tumempeleka kanisani kwa ajili ya kutoa shukrani kwa zawadi hii tuliyopata. Asante Mungu muweza wa yote, naomba nitunzie baraka hii uliyotuzawadia. Afa akammention pale akaunti ya huyo mtoto wake, lakini pia na akaunti ya mpenzi wake ambaye ndo amezaa naye. Kwenye picha pamoja inaonekana Wolper akiwa amembeba mtoto wake, lakini pembeni akiwemo Rich Mitindo ama mzazi mwenzake. So tunajua Wolper ni mtu wa kashikashi, tumeshamzoea. Angeweza kufanya labda sherehe kubwa, watu wangetegemea hivyo labda kutokana na jinsi ambavyo hanaga jambo dogo, lakini kwenye hili ameamua kulifanyia kanisani. Sijajua labda kama kutakuwa kuna party nyingine ambayo labda ni private ama tutegemea atakuja kuifanya mbeleni. Tusubiri, kama akifikisha mwaka mmoja labda pia inaweza ikafanyika kitu, na kama itatokea basi updates zote tutakuletea hapa hapa. Hii hapa ni AYO TV, mimi naitwa Vido.